Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wangu ni juu ya kupima Yerusalemu, naye inatoka katika kitabu cha Zekaria 2 kuanzia hapo 1 mpaka 2. Inasema, kisha nikainua macho yangu kaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Ndipo nikasema, nakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Bwana kubariki sana. Huyu ni mtu aliweza kuonekana na Zekaria katika ndoto yake. Akaona mtu mmoja ameshika kamba ya kwenda kupimia akienda Yerusalemu. Na wakati ule aliona akiwa ameshika ile kamba, akauliza ule mtu akaulizwa na Zekaria, na unaenda wapi? Akamwambia, mimi naenda Yerusalemu, niende nikaweze kupima urefu wake na upana wake. Na wakati ule aliondoka, alienda akapima Yerusalemu kulingana na vile ilikuwa, akaona upana na akaona urefu wake. Ni nini Yerusalemu? Nini? Ni mji mkuu, ni mji mtakatifu, kama vile mioyo yetu siku ya leo iliyo Yerusalemu. Moyo wako ni Yerusalemu. Nataka kuongea juu ya moyo wako, sababu moyo wako ndio Yerusalemu. Hapo ndio Yesu anakaa. Hapo ndani ya moyo wako ndio mahali patakatifu na ndio Kristo anakaa. Na Bwana anataka kuangalia moyo wako, aupime, ajue ni nini iko ndani. Kwa maana wakati ule uliokoka kuna vipawa aliweka ndani, kuna karama aliweka ndani, kuna mambo mengi aliweka ndani. Alikupatia hekima, alikupatia njia ya kuomba, akakupa nguvu ya kuomba, akakufundisha hii njia na ile njia nyingine. Na anataka kila wakati ukuja kuangalia kile niliweka ndani ya moyo ya huu ndugu, huu dada, iko au imeondoka. Na ndio huu malaika alikuja au ule mtu akaonekana anaenda kupima Yerusalemu, aone kama utakatifu umejaa Yerusalemu, aweze kuona kama neno la Mungu linajaa Yerusalemu, aone kama watumishi wamejaa Yerusalemu. Sababu gani? Yerusalemu ndiyo kulikuwa na hekalu kubwa ya kuabudu Mungu wetu. Nalo kitabu cha Ufunuo 2 kuanzia hapo 10 inazungumza juu ya kanisa moja ya Smirna, na inasema hivi: usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Bwana kubariki sana. Neno linaongea juu ya kanisa la Smirna ikisema ya kwamba wewe Smirna usiogope. Kwa hivyo ukiangalia Smirna ilikuwa inaonekana ni kanisa lilikuwa limekaa vizuri, lilikuwa limejaribiwa katika njia mbalimbali, lilikuwa limejaribiwa katika hii njia na ile nyingine, ikaonekana ni kanisa limesimama sana. Ndio Roho wa Mungu au malaika analiambia usiogope kanisa la Smirna. Yale maneno utaona maneno makubwa sana na utapitia katika mateso mengi sana, lakini nakuombea uwe na subira. Utateseka wa siku 10, na baada ya siku 10 na kuombea ushike kile ulicho nacho. Shetani atapewa nafasi ya ukutesa, lakini utashinda. Kwa hivyo nawe siku ya leo inaweza kuwa unapitia maneno mazito, majaribu, magonjwa, mashinda mbalimbali, kibiashara. Neno la Mungu linakuambia kama vile malaika aliambia kanisa ya Smirna, usiogope, ondoa uoga katika maisha yako, pata nguvu na utashinda. Hayo ndiyo maneno Roho wa Mungu ananena juu ya makanisa yote. Siku ya leo, tazama, Mungu anakupenda. Moyo wako ni kanisa, moyo wako ni Yerusalemu. Hii Yerusalemu inahitaji iwe imetakasika. Wakati mwingine unajaribiwa, shetani anaja na mwili, anahangaisha mwili ili roho ikose nguvu, moyo wako ukose nguvu. Unagonjeka au unapata shida fulani, ndio roho yako ikose nguvu. Siku ya leo ninakuombea ndugu yangu na dada yangu mtazamaji, ujipe nguvu kama vile kanisa ya Smirna ilipewa nguvu na ule malaika. Ilionekana ni kanisa limesimama, ilionekana ni kanisa linajitahidi, ilionekana ni kanisa liko na nguvu na ni kanisa linaogopa dhambi. Hata wakati ule shetani alilijaribu, liweza kusimama.
Likaambiwa na malaika yule, usiogope, nitakupa nguvu. Yule malaika akamwambia kuna siku 10 utapitia katika shida kubwa sana. Kwa hivyo ninakuomba uwe na subira na utashinda, na utapata taji ya uzima wa milele na milele. Ukiangalia haya makanisa yote, kila kanisa ilipitia maneno mbalimbali. Kama vile siku ya leo maybe unapitia maneno mbalimbali. Baadhi yenu wataingizwa gerezani, baadhi wenu watateswa, baadhi yenu watakuwa na shida mbalimbali. Lakini usiogope, usiogope hao majaribu unapitia, usiogope hali hiyo unapitia ngumu. Mungu anakuja kukutendea makubwa. Yeye ni Mungu, anaweza yote. Jitie nguvu. Roho Mtakatifu atashuka juu yako sababu anaweza. Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakuja kufundishe. Roho wa Mungu anatia mwanadamu nguvu. Moyo mwanadamu ikikosa nguvu, inatiwa nguvu. Siku ya leo ninakuombea Mungu Baba akupe uwezo ushinde majaribu yote ile unapitia. Naweza kuwa unapitia maneno ya nyumba yako, Mungu atakushindania siku ya leo in Jesus name. Inaweza kuwa kuna mambo tofauti tofauti unapitia. Ni nini inaendelea? Lazima upimwe kama kile kitu Mungu aliweka ndani yako kama kimekamilika. Wako amepunguza pesa, jitie nguvu, usiogope, Mungu anakuja kutendea makubwa. Siku ya leo nataka kukuambia kwamba kila kanisa lazima ipimwe. Makanisa 7 kule Asia ikapimwa, zingine ikaonekana na udhaifu, zingine ikaonekana kuna injili nyingine imehubiriwa, isi injili ya Yesu, ikahubiriwa injili nyingine ya mashetani. Ingine ikaonekana walianza na imani kubwa, lakini sasa imepungua. Ndugu yangu na dada yangu, pata imani, kaa na imani, tembea na imani, na utaona Mungu akikutenda mema. Mjengo Bwana aliyejenga ndani yako anakuja kuipima tena, aone kama vile alijenga, kama mjengo inakaa vile aliweka. Angalia Kristo anakupenda. Kila wakati huwa anakuja kuangalia kile aliweka ndani yako. Anaangalia imani, anaangalia uwezo ule alikupatia. Anaangalia maombi alikuwa amekupatia. Alikufundisha kuomba, alikufundisha kwenda kanisani, alikufundisha kusoma neno la Mungu. Unaendelea ukisoma neno la Mungu au imepungua? Urefu wako ni kiasi gani wa kusoma neno la Mungu? Urefu wako wa imani imefikia wapi? Urefu wako wa kujua neno la Mungu imefikia wapi? Upana wako wa kiroho umefika wapi? Siku ya leo tazama moyo wako, nena na moyo wako uko ndani. Waangalie vile umekaa siku ya leo. Wengine wamebadilika, wengine imani yao imeisha, wengine wamepokea injili ya mashetani kama vile maandiko inasema. Wengine wameshika injili ya mashetani, wengine wamebadilika. Siku ya leo ndugu yangu na dada, umebadilika. Tazama Yesu anakupenda. Ametuma malaika apime kile kiko ndani yako. Anakuja kupima kile aliweka ndani ya roho yako. Kuna mjengo alijenga. Alijenga imani, alijenga furaha, alijenga tumaini. Alikupatia uwezo, akajenga uwezo ndani yako. Haya maneno yako akija kupima ataikuta au atakuta imeenda. Simama na imani in Jesus name. Na Yesu anakuombea usiku na mchana. Roho wa Mungu anakuombea usiku na mchana, na ndiposa ukaweze kushinda. Hata kama uko hospitalini, simama. Najua hiyo ni dhiki unapitia. Ukosefu wa pesa, hii ni dhiki unapitia. Smyrna iliambiwa wa siku 10. Sijui ni siku ngapi umepitia katika haya majaribu. Bwana anakuja kumaliza haya majaribu siku ya leo. Na kuombea in Jesus name. Haya majaribu yanakuisha siku ya leo katika jina la Yesu. Siku ya leo ningependa waangalie nyuma, mahali ulianza, kama vile kanisa la Efeso liliambiwa, murudi muangalie mahali mlianza, upendo wenu ulikuwa kubwa, lakini sasa imepungua. Ndugu yangu na dada yangu, ninakuombea in Jesus name, kuwe na mabadiliko katika maisha yako. Haya majaribu lazima ikuje kwa wale walio watakatifu, na ndiposa imani yao iweze kupimwa. Yesu aliye mwana wa Mungu Akachukuliwa katika kitabu cha Luka chapter 4, akapelekwa mlimani, akaingizwa, akapandishwa juu ya hekalu, akajaribiwa na shetani, akajaribiwa na njaa, angaliwa aonekane kama haya ndiyo inaweza kufanya arudi na nyuma. Yesu aliweza kustahimili. Hata wakati ule alikuwa anaambiwa bandisha mkate, baada ya shetani kuona ameona njaa, akaambiwa bandisha mkate iwe imawe, bandisha imawe iwe mkate ukule. Akamwambia shetani, si mkate pekee inaweza kufanya mwanadamu aishi. Nena na shetani siku ya leo, mwambie si mkate pekee, mwambie si pesa pekee, mwambie si kukaa na amani pekee. Ongea naye, mzime siku ya leo in Jesus name. Acha kujaribu moyo wako. Ninakuambia siku ya leo in Jesus name. Yesu akanena na shetani wasiwasi, akamwambia sio hiki kinaweza, sio kukupigia magoti, sitakupigia magoti. Ayubu akachukuliwa. Shetani akaangalia, akaona Ayubu, akaona Ayubu vile anampenda Mungu. Akaangalia akaona Ayubu ataenda mbinguni. Akasema wache nichukue kamba niende nikapime moyo wa Ayubu. Akaondoka akaenda mbinguni. Mungu akamwona akamuuliza, na umetoka wapi? Shetani akamwambia nimetoka huku na huku na humu na humu. Akamuuliza, umeona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia, Ayubu anakupenda bure, sababu umezingira boma yake, sababu watoto wake ni wazuri, sababu kila kitu anafanya kinafanikiwa. Nipe ruhusa niingie, niende niguse moyo wake, niguse mwili wake. Mungu akamwambia ondoka, lakini usiguse roho yake. Na wakati ule aliondoka, imani ya Ayubu ilikuwa imepanuka, ilikuwa refu, ilikuwa kubwa, ilikuwa imepanuka. Shetani hakuweza, alishindwa. Siku ya leo ningekuombea imani yako isimame, imani yako ikae sambamba, imani yako ikae katika njia iliyo nzuri, ili shetani akija kujaribu akose njia yoyote, na utabarikiwa na utainuliwa. Kuna wakati wa kupimwa, kuna wakati wa kuachiliwa, ndio uonekane kama roho yako imekaa namna gani. Kuna wakati kama mitume walifika mahali wakapimwa, imani yao ikapimwa. Kila wakati ndugu yangu na dada, inaweza kuwa saa hii yale unapitia unapimwa. Simama vyema, maombi iko wapi? Imepimwa. Imani yako iko wapi? Imepimwa. Ujasiri ulikuwa naye iko wapi? Imepimwa. Isimame siku ya leo, ipanuke in Jesus name. Saitani akija akute ya kwamba umesimama, akute ya kwamba una uwezo, akute ya kwamba imani yako imesimama na utashinda in Jesus mighty name. Omba, pata imani, soma neno la Mungu, na Yesu atamteremsha Roho Mtakatifu akupatia ufunuo na utaweza kushinda. Naye Baba wetu wa mbinguni akubariki na kutende mema in Jesus mighty name. Na tuombe. Baba wetu mwenye nguvu zote na mwenye rehema na mwenye fadhili, ninaombea mtazamaji wangu sababu ya imani yake, ninaombea moyo wake wakati ule anakuja kujaribiwa, wakati ule mateso inakuja, wakati ule anakuja kupimwa, kila kitu Bwana kionekane kimesimama vyema. Imani ikipimwa ionekane imepanuka, neno likipimwa ndani yake iwe limepanuka, chochote kikipimwa ndani yake ionekane imepanuka. Ninamwombea uponyaji, ninamwombea imani, naombea lili kanisa siku ya leo la moyo wake lipanuke, ninaombea imani yake ipanuke, ninaombea chochote anafanya ipanuke in the name of Jesus of Nazareth. Kamtende mema, kamtende makuu. Yesu mwana wa Mungu tawale na ushindi uonekane Jehova, naye Baba utukuzwe na kuinuliwa. Ukimuinua naye Jehova uinuliwe, sababu naweza in Jesus mighty name. Amen. Bwana kubariki sana.